Sawa, usijali, hivi vitu vingine tutavinunua tu tukiwa wenyewe.
Eh? Kwa hiyo umekuja kwa maslahi hiyo, Mungu akijalia hiyo, au sio? Mimi nipambane, nipandishe majini, Mungu akijalia, afu mwisho wa siku mseme tulitafuta wote eh. Haya, karibu. Karibu, pita ndani. Ah, ngoja nikupeleke tu, twende ndani. Kipenzi.
Nimwamini nani?
Naenda kumwita mganga. Aje pale pale nyumbani. Aje akupe hiyo kinga. Sawa? Si umenielewa kabisa? Eh. Peupepe. Eh, yayo. Naote. Kibisa. Kibisa. Acha masiara yako wewe. Wewe Kibisa. Kibisa. Eh.
Vipi ndugu yangu?
Ah, ndugu yangu matatizo.
Mbona kama unaonekana unamtafuta mtu?
Nilikuwa na mdogo wangu natembea naye. Na labda nikwambie kitu kimoja. Siku ile nilivyokuta kwenye kikao chenu pale mnaongea na mkaongelea masuala mdogo wangu yupo kwa chumvi nyingi. Nimetoka pale moja kwa moja nimeenda kwa chumvi nyingi, nimemchukua. Kumchukua, yani napita pita miili mitatu nakutana na mama yako. Akaniangalia kwa jicho baya, jicho la husuda. Akanifyonya fyo. Afa akaniambia koma mwana ukome uende zako motoni. Ah, sawa, mimi nikaondoka na kula kwa mita mitatu hapa ndo kanipotea.
Pole sana ndugu yangu.
Pole. Moze katika hili siku bado naambia pole. Moze, kamwambie mama yako nitamchoma moto mchana kweupe, kununua kidumu cha petroli sio kazi. Nenda kamuelezee hivyo.
Ndio hivyo kama nilivyokuambia kwenye message Chendu. Wewe ndo mwanaume wa maisha yangu, mimi nakupenda sana. Ila tu kuna matatizo yalitokea pale nyumbani na hivi ninavyokuambia nipo tu sehemu nimestiriwa. Ila nipo hapa, nipo kwa malengo. Sababu maisha yangu yote nitawekeza hapa, hapana. Kuna vitu vyangu tu naweka sawa. Mambo yakishakaa sawa, nikikaa sawa kiafya, nitakutafuta na tutaanza tena kuishi maisha mengine. Chendu, wewe ndo mwanaume wa ndoto zangu, nakupenda sana unajua. Kweli Chendu, yani bado sijakata tamaa. Mimi naamini tu ipo siku tutaishi wote.
Hii dunia hii. Mtu usaidie unavyoweza akili. Mwisho wa siku malipo yake ndo haya. Hadi mganga anasalitiwa hii. Ah! Mwaka umebadilika huu. 20 kwa 23. Mama. Nasalitiwa vinyangemba, nasalitiwa. Mama nasalitiwa mimi kisa sina kitu. Au kisa nini? Tamaa. Nanuka dawa mie. Nanuka dawa mie nakuuliza. Nanuka vivumbasi mie. Nasemaje? Nimekusikia A to Z kwamba wewe kuna bwana unampenda anaitwa Chendu.
Mama, kwanza nikiri kabisa kwamba nimekukosea mama yangu. Kitendo cha kukushikia kisu naona kabisa hakikuwa cha kiungwana, na ukizingatia wewe ni mama yangu mzazi. Naomba unisamehe sana mama yangu. Lakini mama, unajua mimi sasa hivi nimejiachia kwako. We ni mama yangu, umenizaa. Yaani sasa hivi kuwa huru na mimi. Yaani hata uamue sasa hivi uchukue shoka, kisu au panga unikatekate unigawe vipande, yani fanya chochote unachojisikia katika mwili wangu. Kwa sababu mimi ni mwanao, umenizaa wewe. Ila naomba mama, haya maswala yako unaoyafanya usiyafanye kwa watu, usiyafanye kwa majirani, kwa watu wa mtaani. Nifanyie mimi mwanao sasa. Yaani amua kufanya chochote, lakini sio kwa majirani, sio kwa watu wa mtaani. Mama, kuna mtoto watu anaitwa Kibisa umemchukua. Yupo ndani kama msukule. Naomba umwachie. Naomba umwachie mtoto watu aondoke kwao. Na kuomba sana mamangu, niko chini ya miguu yako.
Sasa kama una bwana anaitwa Chendu, mimi mwenda wazimu. Yesi ana akili. Mimi ndo zimepotea kabisa yani. Siwezi mimi nikawa napambana na wewe, kukupa kinga, kukuogesha, eh? Chale zako nafuta kila sehemu. Mimi hapa unilipi shilingi 10 nyekundu. Nikasema nataka nikuoe. Fadhila yake leo ndo hiyo.
Hapana Chumvi, mimi nakupenda wewe, wewe ndo mwanaume wa maisha yangu. Nakuomba usifikie huko.
Koma wewe mwali kiwanga wewe. Wewe ni mwali changu doa. Wewe katika wanawake ambao nimeamini kwamba machangu doa wewe. Unahamia leo nyumbani kwangu na begi lako leo leo ushaanza kudanga. Kwa hiyo mimi punguani sina akili. Mimi ninuke vivumbasi mapenzi mazuri wapo watu wengine. Unatoka unakaa hapa. Oh, nakupenda. Jamani sijui Chendu, sijui kitu gani. Ungemalizia tu bana, unakaa naye sura yake ipo kama pila la gari jeusi. Ungemalizia tu neno lako. Hapo ndo ungeja kuja mikofi yangu. Ningepiga mikofi kama nyani na kutia mikofi ya usoni. Tena ningesikia kaulio, ningekutia mikofi kweli. Sasa tusiongee sana. Mjomba wangu nilipanga leo akalale kilingeni, lakini atarudi kitandani, chumbani. Atalalia kitanda. Wewe sasa unang'oka.
Mwachie Kibisa huru aende kwao.
Mwanangu Moze, mimi nimekusamehe kwa yote yaliyopita mwanangu, nimekusamehe. Alafu kingine, mimi sio mchawi mwanangu. Siku ile ulikuwa umenisikia tu vibaya. Lengo langu halikuwa kukutoa wewe kafara, ila ilikuwa nitoe mbuzi kafara ili kukusaidia wewe mambo yako ya kazini mwanangu. Uko kazini upandishwe cheo, uwe mtu mkubwa na wewe na wenzio wakuheshimu. Hilo ndio lilikuwa lengo langu kabisa. Na kuhusu hayo mambo ya Kibisa, mi Kibisa ndani kwangu hata hayupo mwanangu, na mi hata sio mchawi. Hivyo hapo unavyoniona sasa hivi nataka nianze kusali, nimuombe Mwenyezi Mungu anisamee makosa yangu.
Usali wapi wewe mama mnafiki, mchawi? Nani asiyekujua kitongoji hiki? Watu wote wanakujua kwamba wewe mama ni mchawi. Mama, sura hii umeiona? Nimekuja hapa namtaka mdogo wangu. Usali uvae suruali wewe mama, mtu mzima ovyo. Hivyo mama, hauoni hata aibu? Mwanao hapa ulikuwa unamtembeza kama ngadu, anatembea upande upande kama kakata center board. Mama, namtaka mdogo wangu, nitolee mdogo wangu Kibisa. Na labda nikwambie tu kitu kimoja. Huyo mimi damu yangu.
Hawezi kukaa mwanamke changu doa. Mimi nahangaika mizimu imekuchagua wewe, kumbe mizimu imechagua sehemu sio. Kumbe hata mizimu nayo inakosea kuchagua eh.
Asa Chumvi, kiniacha mimi nitaenda wapi? Na unajua maisha yangu yote jinsi yalivyo.
Nenda kaishi kwa bwana wako Chendu ule kwa unaongea naye. Unaonekana kwamba kuna mwanamume wewe unayempenda sana katika nafsi yako na una mipango mikubwa na yeye. Alafu mimi hapo upo kama kiraka unapita tu eh. Kwa hiyo mimi ngazi eh. Kazi yangu kupandwa, nipandwe mpaka ufike juu, utimize lengo lako, uondoke. Siwezi kukubali kuwa ngazi.
Nakuomba usifikie huko, nakuomba tuongee yaishe.
Yaishe. Yanaishaje? Wataka kutoa mapenzi sehemu mbili kwa mganga na Chendu, si Chendu. Wewe unaondoka. Ingia ndani, chukua begi lako na usiongeze kitu kingine chochote zaidi ya begi lako. Na kwenye begi lako ulikuwa na mtandio, ulikuwa na vitenge viwili vimeshoka choka, nilikuwa nimeviona muda fulani ulivyokuja, baada ya begi lako nimelipekua. Kulikuwa na kidela sijui kijola. Kibaya kibaya. Usiongeze kitu. Nenda kachukue ndani vitu vyako. Usiongeze kitu. Ukiondoka na tunguli hata moja naijua, eti tunguli. Nguo hata moja mimi naijua.
Chumvi mpenzi wangu, usifikie huko. Mimi nakupenda wewe, nahitaji kuendelea kuishi na wewe.
Sikiliza wewe.
Toka nitoke naanza mimi anafuata yeye. Kwa nini mama yangu na kwa hivyo nakuomba nitolee mdogo wangu. Iko tunachokifuata hapa. Moze, mwambie mama yako.
Unaona mwanangu huyu mtoto eh? Katokea wapi kwanza huyu kuja kuvuruga hapa mazungumzo ya watu?
Lakini mama, kama yupo ndani mwachie huru aondoke, mpe mdogo wake aende naye. Na kuomba mama yangu.
Jamani, mama huyo. Mimi ngoja nijishushe. Bi mkubwa, wala mimi sitaki vita na wewe. Na vita siviwezi. Mimi mtoto mdogo, sina chochote. Mweupe pe pe pe. Kwa hiyo nachokuomba mama yangu, nakuomba nirudishie mdogo wangu. Nakuomba mrudishe. Nabaki peke yangu na upweke, ananiumiza. Umenipa muda tu mchache wa kukaa naye, umemchukua fya kama upepo. Nachokuomba, naomba unirudishie tu mdogo wangu mimi. Iko ndo nilichokifuata hapa basi.
Alafu we mtoto wewe, nimeshakwambia mimi mdogo wako sinaye kabisa. Naomba uniheshimu we mtoto wewe. Samahani sana nakwambia wewe.
Mimi nina mizimu na nina majini yaliyokuwa yamekamilika, na mtu akiwa na mizimu na majini huwa anaweza kulizika na hali yake. Mimi nikienda Coco Beach basi sikosi demu. Muda mwingine ukifika saa 7 mchana ukikaa pale Coco Beach kuna majini wenzako wanapita pale, ukipita namna hii na wachora itageto. Kukaa na wewe ni kukusaidia tu. Sura nyeusi. Nataka majini weupe. Umeelewa? Kama wewe kiburi mwenyewe kiburi, haya. Chukua begi lako toka.
Hapana.
Chukua begi lako ondoka kwenu.
Hapana, nakuomba usifikie huko.
Mimi sirudigi nyuma man.
Nikisemaga nasemaga wanakujaga watu wengi kutibiwa hapa. Kuna mademu kibao wanakuja kutibiwa hapo siku, oh kaka handsome na nini, lakini naambia hebu niacheni nipo kwenye tiba. Nimekuchukua wewe usione mpuuzi. Nimekuchukua usinichukue mimi mjinga. Nasemaje? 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 Chukua begi lako toka kwenu.
Umenisaidia
Hey, chukua begi lako. Mpuuzi nini? Chukua begi lako haraka sana. Ha! Kumbe wanawake hawafadhiliki eh. Kwa hiyo mimi alikuwa ananichukulia kama ngazi, anataka kuja kupanda tu. Yaani hapa sasa kutokana na matatizo nyumbani kwao anakuja kuzuia hapa, anakuwa mimi nakuwa kama labda Mwarabu fighter, bodyguard. Namlinda yeye yani hivi yani. Alafu baadaye akishafikia kama umri wa wasanii wakubwa nafukuzwa mimi Mwarabu fighter. Naonekana sina maana. Ah, hii mapema nimestukia hii. Hii mapema nimestukia. Anang'oka. Mjomba Zungu utakuja kulala pale pale kitandani. Huyu mbwa anang'oka. Nasemaje? Toa vitu vyako ndani.
Ah, okay. Kwa hiyo hapa mimi nawachanganya. Sasa subiri nipige piano. Ah, jamani, namtaka mdogo wangu. Namtaka mdogo wangu mimi. Mama nige mdogo wangu. Nataka mdogo wangu mimi. Nipeni mdogo wangu mimi jamani. Mbona mnaninyanyasa? Mbona nanyanyasika? Kwa nini mimi nateseka kiasi hiki? Ni makosa ya nini dunia hii? Mama nataka mdogo wangu. Mwanza mwambie baba yako anipe mdogo wangu jamani. Hey!
Alafu nishakwambia we mtoto tusifuatiliane. Unachokitafuta utakipata.
Ah, mama unaondoka. Mama nige mdogo wangu mimi. Ah, nataka mdogo wangu. Moses, mwambie mama yako anige mdogo wangu. Mwambie mama yako anigee mdogo wangu. Alafu labda nikuulize kitu kimoja bwana mmoja. Toka nimezaliwa sehemu hii mpaka nakuwa hivi najielewa, sijawahi kumuona babako, namuona mama yako tu. Au ndo maana anamng'ang'ania mdogo wangu, anataka kumfanya kibenteni, maana naona shida zake hana pa kuzimaliza, si ndio?
Kisofa, huko utakuwa unakosea. Ila kuhusu baba yangu, I'm sorry.
Ah. Eh. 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 Ah. Dumu la petroli na wahusu. Kama nilivyokuambia, mambo yako pale pale. Hii vita. Hii ni vita. Moto kwa moto, moto uzimwi na maji.
Ninayemwamini eti hataki niamini, kumbe ana wake anayemwamini. Sijui niwe mpagani ama nifuate dini au maseke, sielewi jamani. Anitende wema niende zangu nionekane fala, unilipe kisasi tukakutane kwa Mola. Nimwamini nani?
Basi ngoja nimtoe mwanangu Mose kafara.
Nayo pia iko sawa hiyo shangazi. Haiwezekani kabisa. Unajua fika Moze ni mtu ambaye tunamtegemea. Na mimi sina kaka mwingine zaidi ya Moze, eh? Ukimtoa shangazi, misaada hapa ndani atatusaidia nani?
Mimi sio mchawi mwanangu. Siku ile ulikuwa umenisikia tu vibaya. Lengo langu halikuwa kukutoa wewe kafara, ila lilikuwa nitoe mbuzi kafara ili kukusaidia wewe mambo yako ya kazini mwanangu, uko kazini upandishwe cheo.
Pole sana, una kibarua kizito kumfanya mama akawa rafiki. Yale macho yako yaeleza kuona dirishani mama yako akifanya uchawi usiku wa manane. Sijajua ulifuata nini kwa mama yako muda huo, lakini ulimuona mama yako akiwa anaongea pamoja na binamu yako, anasema yuko tayari kukutoa kafara.
Bazuka.
Vipi rafiki yangu, mbona unaonekana kama vile uko kwenye dimbwi zito sana la mawazo? Nini tatizo?
Ni kweli ndugu yangu, kuna mambo kidogo hayapo sawa. Unajua Bazuka, siku ile tumekutana pale njiani nikakwambia kwamba mama yangu ni mshirikina na alitaka kunitoa kafara. Yaani leo nimetoka kwake na ananiambia kwamba hakutaka kunitoa mimi kafara, yani hakudhamiria swala hilo, ila yeye dhamira yake ilikuwa kuchinja mbuzi kutoa kafara kwa ajili yangu mimi ili niweze kufanikiwa katika mambo yangu.
Bwana Chumvi, naomba kwanza unisamehe.
Sikusamei.
Kwa nini?
Sitaki tu, yani kukusamehe sitaki tu, yani nimeamua tu kwenye nafsi yangu.
Ah, Bwana Chumvi, huko unakwenda unakufuru Mwenyezi Mungu, kwani wewe umekuwa shetani?
Mimi sio shetani. Mimi naona na Mungu mmoja mie.
Maana ushetani mwenyewe anasamehe. Wewe binadamu wa nyama, kwa nini unataka kusamehe?
Nasemaje? Mimi katika maisha yangu mtu akinikosea siwezi kumsamehe. Kuna siku moja mimi nimekwenda baa na mchumba wangu kipenzi. Tumekunywa mibia, wewe akaniambia, "Oh, mimi nina njaa." Nikamwambia, "Haya, unakula kitu gani?" "Oh, mimi nakula makange." Nikamwambia, "Makange hapo parefu. Mimi sina kitu kipindi hiko kabla sijakuwa mganga." Umeelewa eh? Lakini kuna jamaa mmoja hivi blazameni akaambia, kama una njaa makange, chukua vipaja vya makange pale. Akachukua vipaja vya kuku. Huwezi kuamini rafiki yangu, kanisaliti akaondoka. Alipoondoka kwa jamaa yeye kamtumia, alipomtumia kamkopa, hajampa shilingi 10 nyekundu. Yule jamaa yule kamkopa yule demu wangu. Demu alikuja hapa sehemu yenyewe hela hiyo. Akarudi, "Oh, mpenzi wangu naomba unisamehe." Nikamwambia sikusamehi kuanzia leo mpaka kifo. Kwa hiyo mimi mwenzako nikisema la kwangu nimesema sikusamehi baba, eti mama baba.
Sawa. Mganga chumvi nyingi. Mdogo wangu amepotea shwa toka nilivyokuja kumchukua hapa, hata sijaenjoy naye. Nazurura naye tu mtaani, ameondoka fya. Tena safari hii bora, yani safari ndo kanipotea kama upepo fya. Bora ile alivyonipotea mkononi nimemzika. Safari hata kumzika sijamzika, kaondoka.
Leo unajua alichoniambia mpaka sasa hivi bado siamini kwamba yani nilichokiona anakifanya na maneno anayozungumza na maneno aliyoniambia leo. Yani nashindwa kuelewa sasa ni muamini nani? Maana nilichokiona mimi na alichoniambia leo na alichoniambia mganga. Yani bado sijui niamini wapi.
Moses, nadhani unakumbuka siku tumekutana. Nilikwambia kwamba mamako aliyekuzaa hawezi kukufanyia uchawi. Mama mzazi aliyekuzaa hawezi akataka kukuua. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia, ina maana siku hizi Moses unaingia kwenye mambo ya kishirikina, kwa sababu najua waganga ni waongo. Sijui umenielewa rafiki yangu. Kwa hiyo mimi mwenyewe sikuwa na imani hiyo kwamba mamako alikuwa amekuroga. Ujue uzuri leo ni Jumapili. Kwa hiyo una uwezo wa kwenda kanisani ukaenda kufanya toba, kumrudia Muumba wako kwa yale makosa ambayo umeyafanya kipindi cha nyuma.
Yeah, ni kweli Bazuka. Yaani mimi naona sasa kilichopo nifanye tu toba, nimuombe Mungu msamaha kwa yote ambayo nimefanya makosa ya kushiriki imani na mambo mengine, kwa sababu nataka sasa hivi niachane na habari kabisa za kuamini waganga. Acha nimwamini tu Mungu, nirudi katika imani yangu ya Mungu. Kwa sababu naweza nikawa namwamini mganga, kumbe mganga ninavyomwamini mambo yake anayoyafanya sio ya kweli, nikawa namkosea Mungu wangu.
Ah, sawa. Sasa na mimi zoezi lako nimelifanya vizuri tu kama ulimwachia mjomba maagizo yako. Ulimwachia mjomba maagizo yako uzuri, na mimi flash nilikuwa nataka nikaisukume lakini sijaisukuma mpaka muda huu sijaiuza. Nimetia kinga zako ziko humu. Nenda ukamsaidie mdogo wako, kinga iko humu. Nenda tu tafuta kompyuta, laptop na nini au bwana skani. Usiingize kwenye laptop tu bila kuskani. Virus wako wengi siku hizi. Skani ili upate kinga iliyokuwa sawa sawia, ipo kwenye flash humu.
Jamani, chumvi ameenda kuskani vipi?
Kwani wewe uliniacha flash mimi vipi?
Ile miemko tu bwana Chumvi, na yule mdogo wako ajifanya chizi na mimi ndo nikamletea uchizi. Kwa hiyo naomba nisamehe ndugu yangu.
Ndio maana nasemaje na mimi sasa kipindi kwa kutoka baba yangu na mimi nikasema na mimi natumia njia hiyo hiyo. Umeelewa eh?
Ah, basi bwana ndugu yangu Chumvi, mimi sitaki kukusumbua wewe. Niite Jini Maimuna niongee naye.
Jini Maimuna siku kama ya leo utamuona hapa. Siku kama ya leo mwenzako yuko kidimbwi. Jini Maimuna anaogelea sasa kwenye swimming pool huko.
Na yule kama anaogeleaga?
Aya, Jini Maimuna mwenzako ana viguo fulani paka vya kuvaa vile viguo vya ndani vile vinavyofungwa kamba hapa.
Au nikawa simwamini mama yangu, kumbe ni kweli mama yangu hakuwa na nia mbaya juu yangu. Kwa hiyo hapa duniani sijaona bado wa kumwamini, acha nimwamini Mungu kwanza. Nifanye toba, nimrudie Mungu wangu, niendelee na mambo yangu.
Moses, kwanza mimi ninachokiona wewe ni kijana mwenye bahati. Pale kanisani wewe pekee ndio umechaguliwa kwenda kusomea uchungaji. Kwa hiyo ningependa kuambia kitu kimoja. Embu haya mambo ya ushirikina achana nayo. Nenda kasomea uchungaji, kamalizie uje kueneza neno la Mungu. Kwa hiyo yani naweza kusema kwamba umepata bahati kubwa sana. Yaani ya upendeleo. Ningepata mimi.
Unajua Bazuka, leo umenikumbusha kitu ambacho sikutegemea kabisa eh? Yaani nilishasahau hilo swala kwamba nilichaguliwa pale kanisani kwenda kusomea uchungaji. Ni kwa vile tu nilikuwa katika hali ya kusoma, nilikuwa katika chuo na nasomea taaluma yangu ambayo ndo nafanyia kazi sasa. Lakini leo nikienda kanisani nitajaribu kuchunguza kama bado ile nafasi ipo. Acha niende nikasomea uchungaji nimtumikie Mungu wangu. Nitafanya juu chini, nitaomba ruhusa kazini, nitafanya vyovyote ili mradi nimtumikie Mungu wangu kwa kuwa mchungaji, niwahubirie watu habari njema za Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Bwana Moses, mimi hapo utakuwa umenifurahisha sana. Yaani sasa utakuwa umenifurahisha sana. Ngoja Niwahi kwanza katika harakati zangu.
Ah, sawa, dukani moja.
Nawahi bwana dukani hapo chap.
Haya poa ndugu yangu, kazi njema.
Ah, poa baadaye.
Ah. Acha nikasomee uchungaji. Niachane na mambo ya kishirikina. Hata Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba bila kupitia mimi.
Ni kamba.
Hivi ni kamba vile anaogelea navyo huko bichi.
Basi niitie aliyokuwa yuko busy.
Yuko Bedui.
Bedui ndo yupi huyo?
Bedui yule ambaye ukizingua na kupiga ndosi. Bedui anavuta bange. Jini Bedui. Huyo jini ndo rafiki yake mkubwa sana mjomba wangu Zungu. Ndio maana Zungu anatoka na bange, aenda kuvutia kilingeni. Ni maswaiba. Je, nikuitie huyo swaiba?
Ah, hii nimechambia pilipili. Ni miwasho, ni maumivu kila sehemu.
Sio kuchambia pilipili kwamba hata ungeniambia nimuite Bedui nisingemuita, Maimuna hawezi kuja, wote wako busy na mambo yao. Wewe bwana mkubwa, toka. Ondoka nimekwambia. Wewe si una mbishi wewe? Ondoka, ondoka hapa. Chupi la mtumba we. Unapatikana Tandale sokoni. Msalamu wa kwanza kukaa Bagamoyo alafu hujui kuvua samaki. Mfupi. Afu huyu inawezekana mama yake afanya ujanja huyu, kumbe mtoto wa Morogoro huyu. Baba yake inawezekana mtu wa Morogoro, ndio maana ile mfupi kama vile anashinda kupandisha milima. Afu mzalamu gani mjinga mjinga namna ile. Tangu unaweza kumjua koti lake lile lile si la ulisi lile. Nasemaje? Baki na kinga ile kwa kwenye flash humo, mbuzi wa kike we. Aya.
Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani? Ninamwamini eti hataki niamini, kumbe ana wake anayemwamini. Sijui niwe mpagani ama nifuate dini au maseke, sielewi jamani. Anitende wema niende zangu nionekane fala, unilipe kisasi tukakutane kwa Mola. Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani?